Black Lion Academy, mtanange mkali kabisa, kikosi cha TMA Stars dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Timu zote mbili zimeweza kugawana alama moja moja. Hapa tupo na kocha msaidizi wa pande kikosi cha Mbeya City, Mathias Wandiba, ataweza kuzungumza kwa upande wake. Mathias Wandiba, alikuwa ni mchezo mgumu sana kucheza na kikosi cha TMA, lakini mmepata nafasi za wazi, maforward wako wameshindwa kuzitumia. Unaweza kuzungumzaje kiufundi?
Ya kiufundi kwanza niseme kwamba nafikiri mechi tumetengeneza nafasi nyingi kuliko wenzetu, lakini kikubwa nafikiri umakini pia tumesababisha tukashindwa kupata matokeo mazuri. Lakini ukiangalia hata kipindi cha kwanza tumeweza kutengeneza goli na tumelifunga goli zuri, lakini sijajua sababu za laini kulikataa. Lakini ukiangalia goli lilikuwa ni goli clear kabisa. Kwa hiyo tunasema mimi nawapongeza wachezaji wangu kwa sababu ukiangalia na mechi jinsi ilivyokuwa, kila timu ilihitaji matokeo. Mimi nawapongeza wachezaji wangu kwa maana kwamba wameweza kujitoa, lakini target yetu ilikuwa ni kupata matokeo alama tatu, lakini imeshindikana, tumepata alama moja. Basi nafikiri ni kikubwa ni kujiandaa na kujipanga na mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Mbuni ambao tutacheza katika jiji la Arusha.
Alifanyiwa mabadiliko Shabani Ada akaingia Rafael Siame, lakini tumeona tena katika hiki kipindi cha pili Siame amekwenda benchi akachukua nafasi Mtikila. Unaweza kuzungumzaje kiufundi?
Ya kiufundi lazima ucheze na nyakati, unacheza na muda. Kiufundi Siame tumemuingiza, lakini tumemtoa sio kwa sababu kaingia kacheza vibaya, hapana. Ile ilikuwa ni mbinu za kumaliza game, tunamalizaje game baada ya kuona wenzetu pia wameamka dakika za mwisho, wanalazimisha pia na wenyewe kupata goli. Kwa mwisho wa siku lazima uongeze watu ambao pia wanaweza, cha kwanza ambao wanaweza kukaa na mpira, lakini cha pili ambao wanaweza kufanya pressing nzuri, na mwisho wa siku nawashukuru kwamba walioingia wote wameweza kucheza vizuri, na mwisho wa siku tumeweza kupata alama moja, sio mbaya, sio haba. Kwa hiyo mwisho wa siku tunarudi kujipanga sehemu yetu ya mazoezi tuweze kufanyia masahisho mistake ambazo tukiangalia tumetengeneza nafasi nyingi tumeweza kuzikosa. Basi ni wakati wa kurudi mazoezini na kuzifanyia kazi, na mimi mchezo unaokuja tutafanya vizuri zaidi ya huu.
Asante sana Mathias Wandiba.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.